Yes, bwana, unajua watu wengi walikuwa wanamchukulia Iran kama ni mnyonge hivi. Unajua mtazamaji, ukifungwa kama mko tuseme mnashindania kombe la mpira. Kipindi cha kwanza vile unaweza ukafungwa hata 3-0. Lakini kipindi cha pili ukakomboa zile tatu na ukaongeza moja ikawa 4-0 na ukashinda. Najua wengi watabisha, lakini mambo kama haya yanatokea. Nishawahi kuona Barcelona kuna siku ilikuwa inacheza na Liverpool. Barcelona ikawa imefunga Liverpool bao tatu. Bao tatu. Yani ilikuwa tu inahitajika tu Barcelona ifunge. Ilikuwa inahitajika tu Barcelona izuie mechi ya pili itoke tu bila bila, Barcelona iwe imechukua ushindi. Lakini mechi ya pili hawakuamini sababu Barcelona iliweza kucharazwa mabao 4-0. Nadhani unakumbuka hiyo siku na Liverpool wakashinda. Kwa hiyo watu wengi wapo hivyo, ni hata ukija kwenye masuala ya mapenzi pia unapata jamaa raundi ya kwanza anakuwa anachemsha. Yule mwanadada anasema oh, hamna kitu, hamna kitu kimoja chali, lakini raundi ya pili, ya tatu, ya nne, mabao yanakuwa ya uhakika zaidi. Sasa hapa tunaona kwamba mechi ilianza ama game lilipoanza tu rais wa Iran akaweza kupigwa kombora akafariki. Wengi wakasema Iran hamna kitu. Iran pale sasa alikuwa anajigamba, kumbe hata hajui lolote. Ona sasa amepatwa kombora moja tu amefariki, na yeye alijigamba akasema kwamba ana makombora makali. Sasa inakuwaje anafariki kizembe hivi? Ndio hivyo wakaweza kumzika huku Israel wakiwa wanadhani kwamba wameweza kushinda. Kumbe mwamba alikuwa anajipanga taratibu tu. Kuna mtoto wake Ali Khamenei, ambao Ali Khamenei ndo alikuwa ni rais wa Iran. Baada ya kufariki mtoto wake akarithi. Huku kwao bado uongozi ni wa kurithi, hakuna kura, bado uongozi ni wa kurithi, ni kama vile uongozi wa kifalme. So unajua bado anaishi ile Kiarabu Arabu, wenyewe ni Waarabu tu. Sasa huyu dogo huyu hana huruma, hacheki na mtu, yani anapeleka makombora kupeleka. Yani kwa siku yeye anaweza kupeleka hata Israel pale anaweza akaangusha kombora 1900. Yani yeye hacheki na mtu yote na hataki mazungumzo yote. Wamemfuata Marekani waweze kuongea na yeye lakini hataki. Israel wamemfuata waweze kuongea na yeye lakini hataki. Yani yeye anapeleka makombora kupeleka. Mpaka sasa hivi mtazamaji, Israeli wameweza kuacha ndala. Wale waliokuwa wanasema Israeli ni wakali, sasa hivi mmeumbuka. Pengine unadhani na naongea porojo tu, lakini ngoja nikuwekee video ya Wanaisraeli hapa wakiwa kanisani wanaomba Mungu Iran iweze kutulia, sababu Iran sasa hivi imeamua liwalo na liwe. Bwana Israeli anashambuliwa kinoma, alafu Marekani ni kama imetulia tu. Ilimweza kumsapoti kwa kombora la kwanza, lakini sasa hivi Israeli ananyeshewa kunyeshewa baadhi ya makombora hapa, yani makombora hata ambayo hajawahi kuonekana yanapiga pale Jerusalem, mji mkuu Jericho, yanachafua. Kuna video hapa nitakuwekea uweze kuiona, yani moto tu, ni moto unawaka kuanzia usiku mpaka asubuhi ya uzimi. Sijui ni makombora aina gani haya ambayo Iran inatumia kuwalipua wana Israeli. E bwana, mambo ni mengi. Sasa ngoja nikuwekee hii video ya Wanaisraeli wakiwa wanaomba sana kanisani ili Iran iweze kutulia. Alafu pia baada ya hapo nitakuwekea na vile ambavyo Israeli imechafuliwa na makombora kutoka Iran. Usikose kusubscribe na kujionea video hizi.
Maisha haiwezekani tena, maisha hayako tena. Yes, yes, people are suffering. Yes.